No mono mysterio, take it down, iwe kwa disco ama radio, take it, break it down, take it. Awe ndo mono mysterio, take it down.
Iwe kwa disco ama radio
Wewe tumetoka kule county 002 kuogelea.
ama kwenye radio. Yeah.
Unajua 002, 001, 003 zimepakana, ni county za kuogelea. Na leo niko na msanii Gucci Boy. Nyinyi mmezoea Gucci kama mavazi au sio? Expensive, sio mavazi tu ya kawaida. You understand? Huwezi kuafford kama huna mpunga. Anyway, lakini najua mafans wangu leo mna afford msanii ambaye anaitwa Gucci Boy pale nyumbani na kuletea burudani. It's a furahi day at the comfort of your living room, na kisha unapata burudani ambayo limekwenda shule. Call me at DJ Sweet K kama kawaida. Na leo ndani ya nyumba, ndani ya keja, nimezungumzia tu Diamond Platnumz. Sasa after Diamond Platnumz tukikuja Kenya tunazungumzia Gucci Boy, au sio? Because this is the next big thing.
Yeah.
Karibu sana bro.
Asante sana yani Sweet K. Nafurahi sana kufika hapa hivi cause last time nakumbuka tukiongea tu kwa live video.
Yeah. Mambo ya mtandao.
Yeah, so nashukuru sana kufika hapa yani.
Corona ilitufanyia ile kitu.
Yeah. So nashukuru sana management yangu yani kwa kufika leo hapa kunifanyisha mimi nimefika hapa nimekutana na wewe mazee.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nataka kusema wewe ni rafiki yangu lakini utasema najichocha. Anyway, karibu sana ni Kass TV mtu wangu.
Yeah.
Naona unapiga madude ambayo yamkwenda shule sana.
Kabisa mazee. Lazima
Tuanzie kwa uandishi wako wa mziki.
yeah.
Unaandikiwa mziki?
Mimi mbali na kwamba mimi ni vocalist, mimi pia ni composer. Mimi na write songs, yeah, napiga piano na pia napiga guitar.
Yeah.
So mimi ni songwriter. Yeah. Najiandikia mwenyewe. Yeah.
Mimi karo nakuwa Kass TV, nikitoka hapa nitakuwa nyumbani na nitakuwa hapo town nikizurura zurura.
Yeah. Yeah.
Nadhani wasanii kama wanaweza kuturepresent kwa mambo maswala kama hayo.
Yeah.
Ebu now let me give you some very good time, very humble time to introduce yourself to your people.
Yeah. Yeah.
Who is Gucci Boy to your camera right there?
Okay, my people, Gucci Boy ni msanii kutoka Mombasani, kutoka Kwale County 002 na anatokea Corner to Europe Production, signed there. Na mimi nimesainiwa pale Corner to Europe Production, nimefanya ngoma kama Pekecha, nimefanya ngoma kama Turn Me On, nimefanya ngoma kama Ogelea na sasa nimefanya ngoma kama Don't Worry ambayo ndio nimeachilia too soon like last week. So mimi ni msanii wa kizazi kipya, nafanya mtindo wa Afrofusion lakini uchanganya kidogo na rhythm, kidogo na African beats. Yeah.
Ah, that's great man. Napenda wasanii ambao wanajua kujiexpress kama hawa. Anafanya vitu vyote katika ulimwengu huu. Yaani ukichelewa tu anapita pia na TV yako pale nyumbani, kwa sababu ndio maana uko pale nyumbani unamtizama, amepita na TV yako literally, au sio?
Yeah. Yeah.
Ah, Gucci Boy, karibu sana Nairobi.
Yeah. Asante sana.
Hebu tupatie tofauti ya mziki wa sehemu ambayo unatokea county 002, ni 002 Diani, sio tukizungumzia 002.
Yeah. Yeah.
Unajua siku hizi watu wanipatia zile hizo code zinanipitaga pia mimi sometime.
Yeah. Yeah.
Kutokea kule Diani, mmehusika pale na Mombasa, coastal regions, vitu kama hivyo, na kukuja Nairobi, kuna tofauti wa mziki ama sababu nimeonaona umekuwa Nairobi kwa muda kidogo kama wiki hivi.
Yeah. Yeah. Ya Nairobi kuna tofauti wa mziki cause nimeona sana sana mziki wangu management imekuwa ina push sana mziki wangu, lakini tumekuwa sana sana kule Mombasa pia.
Yeah. Yeah.
Sasa tumeona eri pia tuvuke kidogo counties at least pia Nairobi cause mziki ni wa Kenya nzima na nataka kufika at least East Africa.
Yeah.
So nashukuru sana management yangu imejitahidi sana kupush mziki wangu mpaka sasa nimefikia hapa nilipo. So ningesema kwanza nashukuru sana na mziki wa Nairobi, huenda pia nikafika mahali pakubwa sana zaidi ya penye nilikuwa. So Nairobi nimekuja mostly kupromote ngoma yangu ya Don't Worry na mostly kuomba sana ma presenter wacheze mziki wangu.
Yeah. Naam, kama kabisa.
Yeah.
The only presenter anacheza mziki wake sasa hivi ni DJ Sweet K kama kawaida, ama ukipenda pia unaweza niita The Lyrical DJ.
Yeah. Yeah.
Labda let's go back and forth. Huh?
Yeah.
Unajua we just talking to people right there pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ungepewa nafasi ya kukuwa gavana ama mheshimiwa fulani katika kaunti yako ambayo una mamlaka ya kuweza kucontrol finance, ni kitu gani ungefanyia wasanii?
Kitu cha mwanzo ningepewa mamlaka ku control finance, ningejenga a hall ambayo ningeka all the music instruments, ya kwamba mtu yeyote mwenye talanta ataenda pale ajifundishe mziki, ya hasa sana sana kwa musician, kwa sababu ndio kitu nafanya.
Yeah.
Ajifundishe mziki, pawe na walimu ambao watawa teach the way the vocal inafaa kufanywa, the way musician, producers wanafaa kuproduce, kucompose those songs.
Yeah.
At least kipaji kifike mbali. Hicho ndio kitu ambacho cha mwanzo ningefanya na ingekuwa ni bure.
Thank you.
Yeah.
Kwa hivyo ukizungumzia kuwa ungeweka hall ambayo watu wangeweza kufundishwa kufanya mziki na vitu kama hivyo. Hivi wasanii wengi wanaamka tu asubuhi, wanaingia studio, wanarekodi mziki, kesho wanataka umaarufu, kesho wanataka hela. What's the process of being a good artist?
Okay, mimi naweza sema the process of being a good artist, mwanzo nitasema nashukuru sana management yangu kwa imenifundisha vitu vingi sana sikuwa najua.
Yes.
Yeah, cause kitu cha mwanzo ni discipline.
Hebu tuibie siri. Yeah.
Yeah, cause nakumbuka mwanzo nilikuwa napitia vitu vigumu sana.
Yes.
And then management yangu ilivyonichukua, kitu cha mwanzo ilichonifundisha kwamba nikuwe nacho ni kitu ni discipline. So msanii kitu cha mwanzo ambacho anafaa kuwa nacho ni discipline, sio talent peke yake.
Yes.
Unaweza kuwa na talent lakini kama discipline yako sio mazee, hakuna mahali utafika. Na kitu cha pili ni kuwa na self confidence.
Yeah. Yeah.
Ya uamini kile kitu ulicho nacho na uamini kama mimi naweza. So u believe on those lyrics of yours na ufanye na perfection.
Yeah.
Na kitu cha tatu ningesema kwamba usikuwe replicant of somebody, kwamba ukipiga mtu anasema huyu ana sound kama Alikiba, huyu ana sound kama Diamond.
Aha.
Utafute tu style yako and then you perfect on that thing. Yeah, so hivyo ndo naona ni vitu muhimu vya kufanya katika uandishi na katika mziki pia. Alafu kitu cha nne sasa ni subra. Uwe na subra sana.
Yes.
Usione tu mwenzangu ametoka, mbona mimi bado niko hapa hapa, kweli mimi nitatoboa mimi?
Itakuwaje?
Ushanielewa? Ama lazima ning'ang'ane nitoke sasa hivi tayari. Hakuna kitu kama hicho. Kitu chochote kinataka subra na kinataka pole pole. Ya pole pole ndio mwendo tunasema, kawia lakini ufike. So unafanya kila kitu process after process. Umefanya ngoma yako, yeah, and then unatafuta mtu wa kukusaidia at least. Na kama uko na management, unasikiza management vile nitakwambia, unakuwa na subra. Usikuwe tu kukurupuka kama leo leo nataka nitoke nikuwe star.
Yes. Yes.
Haiwezekani. Ni kitu kingine ngumu sana.
Kwa msanii ambaye anafanya vizuri, producer ana asilimia ngapi katika project yake kuwa kazi nzuri?
Yeah. Mimi naweza sema ngoma huwa ni ya watu wote, si ngoma si ya msanii peke yake.
Naam.
Yeah, so ngoma ni ya producer na msanii.
Naam.
Yeah, cause producer amefanya kitu kikubwa kama kutengeza beat.
Yeah.
Yeah, kutengeza beat, kutafuta hizo chords, kila kitu mpaka kikue, alafu wewe ndio uweke tu vocal, alafu yeye ataikalia chini tena afanye mastering, ushanielewa, na mixing.
Yeah. Yeah.
So ningesema ngoma si ya msanii peke yake. So credits nyingi pia zinafaa kuwa kwa msanii na pia kwa producer pia.
Tukatai, lakini nataka faster quick.
Yeah.
Ni asilimia ngapi unaweza kumpatia producer wewe kama msanii ambaye naona unafanya kazi nzuri katika uandishi wa mziki, composition, uko vizuri katika kujidirect, unajielewa, uko na discipline, uko na self confidence, vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe unampatia producer asilimia ngapi katika kazi ya kwako uamini kwa kazi yako itakuwa nzuri?
Mimi naweza sema tuwe 50-50. Yeah, nitoe 50% na yeye atoe 50%.
50-50.
Zitakuwa 100.
Asante sana.
Yeah.
Ehe. Sasa pale nyumbani production amesema 50-50, sio mimi nimesema. So nadhani maproducer wanachangia pia pakubwa sana kuhakikisha kazi inakuwa nzuri. Ndio maana siku hizi ndio maana katika mziki pia mimi napenda kusema unaweza kosa kuelewa lugha lakini mdundo ama midundiko ikakupeleka na rada, au sio vile mnasemaga Nairobi.
Yeah.
Anyway, Gucci Boy, let's get back to your name.
Yeah. Yeah.
Why Gucci?
Okay, kwanza naweza kukuambia nikiongea unaweza sema huyu jamaa anajibezi ama huyu jamaa ana sauti nyingine mbovu. Lakini nikiimba sauti yangu inakaa iko very melodic.
Lakini sauti ya bass nadhani ndo dada zetu wanazitafuta sana.
I don't know.
Ukikohoa kule nyumbani.
So kimimi naweza sema nilijiita Gucci kulingana na sauti yangu, because nikiimba tu inakaa na mvuto fulani.
Na yes.
So nikasema hii sauti iko ghali. So kaa iko ghali, iko na thamani ya pesa.
Yeah.
Na nikicheki ki mtindo wa label Gucci pia iko ghali. So nikasema I'm Gucci boy.
Yeah.
Yeah, cause sauti yangu iko ina thamani ya golden voice.
Tafadhali mangels pale nyumbani tuma ujumbe mniambie msanii yuko vipi, na kama unataka kutuma ujumbe ka single ladies pale nyumbani tuma ujumbe kwenye Instagram yangu kama DJ Sweet K na Facebook.
Yeah.
Tuambie nikupatie namba yake ya simu ama ya viatu, kama ile utaitisha nitakuwa nakupatia ndani ya studio. Anyway, Gucci Boy, let's get back to music.
Yeah. Yeah.
Uko ndani ya management, unafanya kazi nzuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Where do you see yourself in the next minute?
In the next minute, I see myself a big person, a big star ambaye nita represent nchi yangu na nita represent timu yangu na nitahakikisha kama sibwagi timu yangu, because sikuwa hivi venye niko sahi.
Yeah.
Yeah, nilikuwa nime give up kitambo sana.
Naam, kweli.
But Nilivyokuja kupatana na management yangu ya Corner to Europe, mazee, kila kitu kimekuwa sambamba na kila kitu kimekuwa kinaendana sawa sana, ni wana force, wana push muziki wangu.
Yes.
So hakuna kitu chengine naweza washukuru rather than saying yani nitajiona mtu mkubwa sana in the next minutes, kwa sababu niko na watu ambao wamenishikililia, siko peke yangu, na kama vile unajua mziki peke yako huwezi.
Yeah. Naam. Kabisa.
So nashukuru sana Mungu kwamba aliniunganisha na watu ambao nawajua, ambao wamenishikililia kwenye muziki kama CEO wangu Sheila. Najua hata sasa anaangalia labda kama manager wangu ambaye nimekuja naye hapa Daniel Wechuli.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So ni watu ambao wamenishikilia sana. Producer wangu Just Beats amenishikilia sana pia, amenitengenezea madude makubwa makubwa.
Ah, vizuri.
So niko na team, tuseme team ambayo yani nategemea na naiona kama itanipeleka mahali pengine very far. So in the next minutes najua nakuja kuwa mtu mkubwa sana Kenya hii, ambapo wasanii wengine yani wakae macho, cause once I get that limelight, mazee watafukuza, watachoka.
What do you una define nini na limelight? Kwa sababu sasa hivi uko kwenye televisheni, kuna mtu anakuona anajua tayari this already an international artist, akisikiza muziki ya kwako, akiangalia uandalizi wa filamu za kwako ama video za kwako, already yeye katika ile gap ashajiona kuwa, ashaona kuwa huyu ni msanii mkubwa. Definition yako ya limelight ni gani?
Definition yangu ya limelight ni kwamba penye nimefika sijafika.
Naam.
Yeah, naona sijafika. So ningeomba sana mashabiki zangu wanishikililie yani, cause nataka kuwa mahali pakubwa yani kati ya wale wasanii watajika. Mfano mtu yeyote akiulizwa, wasanii wa Kenya ambaye unamuunga mkono sana ni nani? Yani niwe niko kwenye akili yake mtu tayari, Gucci Boy, ushanaelewa?
Naam. Yeah.
Ushanaelewa, niwe among those top 3. Sitaki hata top 10.
Yeah, great.
Yeah. I just want the top 3 among those people.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndo limelight.
Umezungumzia kuhusiana na self confidence, I like that.
Yeah.
Pia kuna kitu umegusia, japo sasa hivi uko kwenye management unasimamia vitu vingi sana, na pia kuna kitu ningependa kujua kuhusiana na challenges ambazo umepitia, labda tutajie mbili ambazo zilikufanya ukahisi kuwa now music na this is not my thing man, I gotta leave this thing.
Yeah.
Mbili tu zilikutishia ukaona bora niache mziki.
Mbili tu. Okay, kabla sijapatana na management yangu kuna challenges nilipitia nikasema mziki naacha.
Naam. Yeah. Yeah.
Yeah. Cause wale watu nilikuwa nao karibu, most of them, wengi waligeuka wakawa maadui. Umeelewa? After kuona kama wajua ukiwa na talenti kama vile vile mti wenye matunda sana sana ndio urushiwa mawe mazee.
Kabisa, kabisa.
So after losing those best friends of mine, nikakuta it means mziki unanifanya na lose the people I have. So ikanifanya kama ku give up hizo long time.
Yeah.
Alafu kitu cha pili, challenges yenye nilipata, sikuwa na mtu ambaye alikuwa amenishikililia. Lakini saa hii venye nakwambia sinaga challenges bro, yani niko full combat.
Kabisa.
Cause niko na team kubwa na niko na
Yeah. Anyway, wacha tuambie marafiki ambao Gucci Boy aliweza kulose, RIP. Rest in peace pale duniani, zidi kupambana na hali yako. Ni msanii ambaye anatamba sasa hivi, na kwa vitu ambavyo wananifanya natamani pale nyumbani niweze kuambia ama nikuje kwenye simu yako niweze kusema subscribe kwenye channel ya kwake, lakini kwa sababu uko pale nyumbani najua tunaaminiana mimi na wewe kama kawaida, kama shabiki wangu, do this man, ingia kwenye Facebook, Instagram ya kwake, YouTube, subscribe. Hivi sasa nataka nimuulize hilo swali, Instagram, Facebook na anaitwaje? Kwa hivyo kuwa makini, chukua simu yako sasa hivi, twende kazi eh? YouTube umeshafika, twende kazi. Unaitwaje Instagram, Facebook, YouTube, Twitter?
Okay, kila mahali ukiingia yani tafuta tu GUCHI alafu boy, Gucci Boy.
Yeah.
Utanipata pale. So katika YouTube yangu Gucci Boy utapata pale picha yangu, niko na trade hivi, nimevaa tu off Louis Vuitton. Tafadhali yani click ile red button ambayo unaiona pale, subscribe, uwe wa mwanzo kupata chochote, sababu very soon na release EP yangu ya ngoma 8 na ngoma ya 9 itakuwa ni bonus track.
Yes.
So wewe ukiingia ukisubscribe ndo utamake ile ndoto yangu ambayo naitaka kwamba niwe wasanii watajika ama nijenge nchi yangu kati ya wale wasanii watajika, utaimake come true. So ningeomba sana uingie kwa YouTube channel yangu, na kama ni Facebook utanipata pia vile vile kama Gucci Boy, YouTube ni Gucci Boy, Instagram ni hivyo Gucci Boy. So everywhere wewe nitafute tutanipata hivyo yani Twitter everywhere ni Gucci Boy peke yake.
Anyway, usicheze mbali pale mpenzi mtazamaji, usicheze mbali, bado msanii hajaondoka ndani ya studio, bado msanii hajaondoka kuelekea Diani, bado msanii yuko nasi hapa ndani ya studio.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tunasikiza ngoma yake inaitwa Hurira, alafu tukirudi pia tutasikiza ngoma yake ya Don't Worry, alafu tutamaliza na yeye akitupatia maneno yake ya mwisho kwa vijana nyinyi pale mnatazama siku ya leo. This is how we do. Call me DJ Sweet K, call him Gucci Boy.
Yeah. Yeah.
Follow him kama kawaida. Mimi mshazoea kunifollow, lakini munifollow pia.
Ooh.
Corner to Europe,
Gucci boy. Hey, kabla
Woza!
woza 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 woza
Gusa kidogo hiyo freestyle.
woza woza woza.
Ati nini?
Nishaimba nyimbo nyingi tena kali zote na bado sisikizwi ta radio ni kote, so na come na brand new style, nahitaji upokezi. Yeah.
Actually, this is a real brand new style.
You know? Yeah.
You understand? Imechanganywa kidogo ama piano na style za kwake, atakuwa anatuambia baadaye kuhusiana na inspiration ya ngoma ya Don't Worry, ambapo alikuwa ashazungumzia kuhusiana na You Should Never Give Up.
Yeah.
Lakini labda kuna story nyingine ya ndani kabisa atakuwa anatuambia. Lakini naona pia hapa watu wangu wanasema Gucci amewasha moto sana. Jamaa mpaka katia hapa kengele fulani alafu imewekwa na nembo ya Gucci. Asante sana mtu wangu.
Asante sana.
Japo hujasema nani kutokea wapi, lakini hatari sana.
Yeah.
Nashukuru wewe kutazama show pale nyumbani. Naona nani mwingine anasemaje huyu? Kuna mtu anasema tunaona show yako, asante sana. Ah, show yangu, show sio yangu, show ni yako pale nyumbani, you understand? Wanasema sasa uko na Gucci Boy ni mnoma sana, tunapenda kazi yake, asante sana. Umesema nani kutokea wapi? Ah, hujasema bana. Booster Family, asante sana mtu wangu. Zidi kukua hapo hapo. Naona nani mwingine? Great, great. Acha nipate ujumbe mzuri, acha nipate ujumbe. Great for me. Gucci Boy ameweza kuweza, asante sana. Hujasema nani kutokea wapi lakini. Aha, naona mwingine anaitwa Andy kutoka wapi, ana represent wapi, hajasema ana represent wapi, lakini anasema msanii, wacha tu hamalizie hiyo story. Naona hello DJ Cindy, Cindy from wapi jamani, Eldoret. Twende nalo show iko later. Please shout out to Justo, ngoma ya Sweet Darling ya Bahati kuje. Alafu msanii ambaye uko ndani na studio anatisha sana. Sio msanii tu, anaitwa Gucci Boy. Turudi kwa Don't Worry.
Yeah.
Ama piano ama labda sisi tunafanya guesswork tu. Hebu tuambie wewe ndo msanii.
Okay, ni amapiano. Nakumbuka nilifanya ngoma kibao, si unaelewa.
Yeah.
Alafu CEO wangu siku hiyo akaniambiaje, "Hey Gucci, ningependa ufanye kitu cha motivation kwa watu."
Yeah.
Sasa nikafikiria motivation, nifanye motivation ya nani? Nikafikiria tu wacha niingize story yangu. Yeah. And then kuna watu mob pia wanapitia maisha.
Kabisa.
Yeah, so niingize story yangu mimi mwenyewe. Alafu pia niingize na watu wengine wote niwape tu motivation. At least hii song mtu akisikiza anaweza kaa nyumbani tu akasema, kweli nafaa nisiworry.
Yeah.
Nafaa tu nisi give up because Mungu yuko. Ushanaelewa? Once umeweka Mungu mbele, everything is possible. Yeah, hiyo ndio kitu naweza sema, na kwamba yeyote ambaye ako pale nyumbani, hata kama yani uko vipi, yani don't ever give up on yourself because huwezi jua kesho yako iko vipi. Huwezi jua, na Mungu akitaka kukupa mazee akuandikie barua. Utaamka tu asubuhi ukute da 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 da.
Ndio siku yako hiyo.
Imekuwa. Yeah.
Anyway, Gucci Boy anasema pale nyumbani don't worry, kama kawaida siku ya leo, you understand, kitu ambacho unafanya tu ni kucarry remote ya kwako kuweka Kass TV Samblan Show kama kawaida kuanzia Monday hadi Ijumaa saa 8 hadi saa 10, alafu Jumamosi kama kesho inakuwa Jumaa saa 5 hadi saa 7 kama kawaida.
Yeah.
Anyway, tukizungumzia Gucci Boy, mbona ukamtafuta Mlamwa kuintroduce ngoma?
Because nakumbuka director alisema hii ngoma tunahitaji humor kidogo.
Yes.
Yeah. So tukatafuta Mlamwa sababu pia ana trend. Yeah.
Aha. Msanii mkubwa sana pia huyo.
Yeah, so Mlamwa na nashukuru aliact poa sana. Yeah, aliact poa sana kwa sababu tulikuwa tunataka ile humor pale ndani. At least ionyeshe ile the idea kwamba kuna presenter pale, lakini utaona katika ile video akiamka unamuona amevaa kinyasa.
Yeah. Naam.
So ile comedy yake inarudi tena inaingia pale kwenye Yeah.
Mle mle.
So a perfect one. That's why tukaona heri tumuingize pale sababu pia ana impact kubwa kwa watu, na sisi chenye tunataka sisi tunaomba watu wasikize na tunaomba mapresenter wasikize. Yeah.
Kuna jambo ambalo umelizungumzia kwenye mziki wako na umelizungumzia pia hapo awali tukianza interview ya kwetu.
Yeah. Yeah.
Katika hii nyimbo ya Don't Worry, Mlamwa na act ni kama hataki kusikia ngoma yako.
Yeah. Yeah.
Pia pale kwenye matatu basi fulani hivi ni watu kama hataki kusikia mziki, lakini mziki unavyosonga watu ndio wanakuja gundua kuwa kumbe tulikuwa tunamlenga mtu ambaye ni mtu hatari sana.
Yeah. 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 Yeah.
What can we do this about this? What can we change about our music industry kufanya watu waweze kusikiza msanii kuanzia the word go?
Yeah. Okay, mimi ningeomba sana airplay.
Naam.
Airplay. Yani song ziwe na airplay. Once zimekuwa na airplay, mapresenter yani wakinisikiza, yani nawaomba tafadhali, yani wakinicheza na imani watu watasikiza, na watu wakisikia content yenye niko nayo, content yenye niko nayo ni clean content, na hakika mazee watajua kama huyu ndo msanii nilikuwa tunahitaji pia sisi.
Naam. Kabisa.
That's for it. Yeah.
Kwa hivyo hapa muhimu ni kuwa Kwanza ianze na sisi wenyewe tusukume mziki, alafu mwisho wa siku ndo wale waweze kupokea mziki.
Yeah. Ndio wale wapokee mziki, yeah. 'Cause wale wakiupokea na imani ndio inafika mahali, na wale hawezi pokea kama haichezwi.
Very good. Naam.
So ni mwanzo tunaanza na mapresenters, na maproducers, watu wote ambao wanacheza, ma DJs.
Yeah, kabisa.
Once wamecheza mziki wangu na contact imefikia mafans, I'm sure of it kwa sababu ni ma dope songs and I'm sure watu watafurahia. Napenda kufanya kitu ambacho kina entertain watu na clean content, so najua watu watakuwa entertained.
Yeah. All right.
Yeah.
That's a big deal. Msanii amesema tuanze na sisi, so tutaanza na Kass TV kama kawaida hapa Kenya, takisha kuwa Gucci Boy tunamsukuma kisawasawa. Na mimi najua ile nyimbo ya Ogelea na nyimbo ya Hurira mmesikia sana humu. Kwa hivyo ndio huyu namchezaga kila siku amekuja. Ndio maana hapo sikutaka kusema ajichocha, ni rafiki yangu tu wa kawaida. Tumeishi naye kule mjini huko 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 sehemu za Duberi, Dubai kule Marekani kule za kwetu Mariakani, mambo kama hayo. Gucci Boy, any word to vijana ambao ndo wanaanza mziki, vijana ambao wanajituma, sio mziki peke yake. Tunaongea pia hapa na mafutibola, volleyballers, kijana ambaye anajituma katika kipaji chake katika hali yoyote, hata kama ni kuuza mboga pale, kijana yote. Hebu zungumza na huyo kijana pale nyumbani.
Okay, mwanzo nitakwambia usi give up. Hicho ndio kitu nakwambia. Alafu talent yako Mungu amekupatia na maana. Ushanaelewa? Usione tu alikupatia bure, kuna mwenzako hana hiyo talent. Ushanaelewa? Kuna mwenzako anafanya kitu kingine tofauti. So kile kitu uko nacho, use it appropriate. Yeah, kama uko na talent ya uandikaji, make sure you write. Don't ever give up. Write, write, write. Keep on writing. Huwezi jua when. Kama wewe ni footballer, maze keep on playing that football. Yani icheze kama nothing else. Kama wewe unauza mboga pale sokoni every day, amka asubuhi, nenda kanunue michicha yako, kanunue mrenda wako, nini nini, njoo uweke. Every day force it, force it mpaka siku itafika tu. Because kila mmoja ana siku yake and everybody has a golden opportunity.
Nafasi ya mwisho, tumako salamu.
Yeah. Okay, salamu kwanza nasema shout out sana kwa timu yangu kubwa ya Corner to Europe Production. Nashukuru sana kwa kunishika mkono. Alafu pili, mazee Sheila, CEO wa Corner to Europe Production, asante sana mam, you've been a very great person to me. Umenishika mkono katika mahali pagumu ambapo nilikuwa sijui kama nitaweza, and then you made it possible. Kitu cha tatu naenda kwa Daniel Wechuli, niko naye hapa mazee, shukrani zangu za dhati zikufikie na Mungu akulinde sana mazee, you keep on doing that work. Alafu kwa mafans wangu nawapenda sana, yani mazee, keep on subscribing to me because nikisema nawataja mmoja baada ya mmoja ni wengi. Kwa security team yangu najua mko pale nyumbani mnaniangalia, kina Ibra with all that team mazee, you keep on pushing because once I get on top you are my security. Alafu na tena narudi tena kwa mama yangu mzazi mazee, nakupenda sana popote ulipo, nakupenda sana yani. Asante.
Ala, msanii yako mpaka na security team.
Alafu
Alafu
kwako wewe Sweet K mazee na timu nzima ya Kass TV mazee, nashukuru sana kwa kunihost.
asante sana Timothy Kiptoo pale DJ 1GB anawakilisha sana kuhakikisha pale nyumbani watu wanapata loud and clear.
Yeah. Yeah, asanteni sana.
Anyway, that's very great. Asante sana pia wewe kuitikia wito wetu.
Yeah.
Unajua sio rahisi kwa sababu ya changamoto za mjini na labda 1 2 3, lakini kwa leo iyo iyo na iyo.
Kabisa. Yeah.
Don't worry, a Gucci boy coming right now. This is how we do. Call me at DJ Sweet K.
And welcome back to Trending Today. This is where unapata information yote ya entertainment, muziki across East and Central Africa.
Kabisa.
Na leo kwenye studio tupo na msanii Gucci Boy. Yes, you heard me, Gucci Boy. So, Gucci Boy, karibu kwenye studio. Umesema ati muziki iko na shida kidogo. Unaweza tuelezea maybe kwa urefu kidogo shida ni nini haswa?
Bwana nashangaa sijui shida ni nini bwana, nishafanya ngoma tu kibao lakini nashangaa ziendi, unaona?
Kwenye stories zako jana ulikisia kwamba kuna ngoma unataka utoe hivi, maybe kidogo kama unaweza tuguzia freestyle ile waielewa kidogo tu, mafans wanataka kusikia sauti yako ile kabla ya.
Yeah. Yeah.